Machubuko ya fimbo husafisha uovu, na mapigo hufikiria kwa ndani ya moyo. Kwa hiyo Mungu alitaka kuleta adhabu hii ili ipate kusafisha maovu yetu. Na wakati tunapoona mzoga uko mbele yetu hivi, ni wakati wa kujifunza, sio wakati wa kucheza cheza, sio wakati wa kunongoneza. Naona watu wengi hapo wananongoneza nongoneza, wengine kucheka kuliko tafakari. Kwa nini hiki? Kwa nini? Hii ni adhabu. Na Mithali 15 mstari wa 10 nasema nini? Adhabu kali inatokea unapoacha njia. Amen. Soma Mithali 15 mstari wa 10. Inasema adhabu kali inakuja unapoacha njia. Na njia ni kitu cha muhimu sana kwa mwanadamu, maana kinatufikisha sehemu husika, sehemu inayohitajika. Amen. Na sisi tunatafuta njia ya kutufikisha kwa nani? Kwa Mungu. Na tayari tumeshasikia maandiko. Waliotusomea mbele walisema nini? Yesu mwenyewe alisema ya kwamba mahali nienda kumejua njia. Tomaso akamuuliza, sisi hatujua uendako, basi tutajuaje hiyo njia? Yesu akasema, mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye aniaminie atafika kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafika kwa Baba usiponiamini. Lazima muamini Yesu Kristo. Hiyo ndio njia itakayotufikisha kwa Baba. Bwana atubariki sana. Kwa hiyo ndugu yangu, wakati tunapoona mzogo uko mbele yetu, ni wakati wa kutafakari, sio wakati wa kucheza cheza. Hapana, sio wakati wa kucheza cheza, ni wakati wa utafakari. Na mimi siku moja nitapitia hapo, na hii ndio adhabu ambayo Mungu ametupa. Sasa swali linakuja, huzuni yako kwa wakati huu uko upande gani? Huzuni ulio nao kwa sasa huku upande gani? Ni kwa jinsi ya Mungu au ni huzuni ya dunia? Lakini nataka nikwambia kwamba ni lazima huzuni yako iwe kwa upande wa Mungu. Amen. Kwa sababu iliyo kwa jinsi ya Mungu hii inaleta toba isiyo na majuto na inaleta wokovu. Kwa hiyo ndugu yangu, umwamini Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia itatufikisha kwa Mungu. Tubu dhambi zako, amini Yesu Kristo. Hii ndio njia pekee, hakuna njia nyingine. Watu wengi wanajitahidi kumtafuta Mungu kwa njia mbalimbali, lakini hawataona uso wake. Njia ni moja tu, umwamini Yesu Kristo. Hiyo ndio huzuni iliyo na faida. Ukitubu dhambi zako, huzuni yako ina faida. Lakini ukiwa na huzuni ya dunia, Biblia imetuambia kwamba inaleta mauti. Kwa sababu gani? Tunaona mfano kwa watu wawili wa zamani, wana wa Adamu, Kaini na Abeli. Wakati sadaka ya Abeli ilipokataliwa na Mungu, Kaini alikasirika sana, akahuzunika. Lakini Mungu aliona yaliyomo ndani ya Kaini, akamwambia Kaini, kwa nini unakasirika Kaini? Kwa nini uso wako unakunjamana? Wewe ukitenda vema utapata kibali. Tazama dhambi na kuotea mlangoni, na ni lazima uishinde. Amen. Lakini Kaini hakukubali, alitekeleza.